Hey guys, welcome to Clifton Opanda Media. Ni hivyo inaitwa hivyo?
Eh, inaitwa Clifton Opanda.
To Clifton Opanda, Senje wa Senje. Inakuanga nini inachoma?
Senje inachoma tu.
Senje inachoma tu. So guys, kama you are new here, make sure umefollow Clifton na make sure umesubscribe. This is your boy Presenter Joel. Guys, this is place to be. Kama huja subscribe, chapa hiyo kitu tukienda. Mambo vipi?
Mambo sa iko sambamba kabisa.
Nimekuwa na kuona una trend trend huko interview, ma interview, ma interview. Nini ilikuinspire ukaanza interviews?
Nilijisikia tu, ilikuwa kama talanta tu, nikajisikia tu nianze kufanya ma interview.
Master of Comedian.
Eh, Master of Comedian.
Huyu jamani mnoma bana. Nyi watu mwenyewe hamjaona, mwende kwa Senje wa Senje. Muone comedy. Comedy imeenda shule, eh? Comedy imeenda shule.
Imeenda shule kabisa.
Nani huwa anakuactia? Nani huwa anakupea idea za kuact?
Mi mwenyewe tu kichwa wangu tu. Eh, kichwa wangu ndio inanipea hiyo idea.
Yaani ukiona tu kitu umeona comedy.
Nikiona kitu nimeona comedy. Yeah.
Hiyo ni talanta, eh.
Hiyo ni talanta kabisa.
Uli realize siku gani wewe unaweza fanya comedy?
Ni kitu tu, ni msukumo tu, ni kitu kama msukumo. Unajua kitu kama tuseme kitu ikiwa ndani yako huwa inakusukuma tu, unaona inalipuka tu siku moja, unasikia wacha ni test, nijaribu. Wakati unajaribu unapata umefanya perfect. Sasa unaona unaendelea tu hivyo ukiendelea. So ni kitu tu kama msukumo tu ilinisukuma nifanye.
Okay.
Yes.
So guys, this is the one who is trending now in comedy in the streets of Nakuru County. Mfollow pale tu na msubscribe. Sawa sawa. Unajua politics?
Eh, najua politics kabisa.
Unaelewa?
Yeah.
So mimi niko na maswali ya politics hapa, nataka nikuchangamshe 1 2 3, twende nalo then tuite a day, si ndio?
Yes, iko sawa.
Kuna siku Orengo amepotea potea, wakasema amepotea, wengine wakasema ameabductiwa. Juzi tumemwona kwenye mazishi. Wewe kama Mkenya ambaye ulikuwa umesikiza hizo story, maoni yako ni yapi?
Mi kitu ya kwanza ni kuchekelea Wakenya kwanza. Ule mtu kuna watu nimesikia watu kadhaa wakisema ati hey, Orengo ameabductiwa na gava, oh Orengo amepewa sumu akiwa ameenda State House. Wacha niwaambie kitu moja Wakenya. Tusifunikwe na wanasiasa. Siasa kitu ya kwanza iwekwagi kwa roho. Siasa huja na upita, si ndio? Sasa Orengo watu walikuwa wanasema ati amepotea, oh ameabductiwa, oh ndio huyo amewekewa sijui sumu na akajitokeza pale Homa Bay kwa mazishi, na alijitokeza akiwa na William Samoei Ruto ambaye walikuwa wanasema amefanya nini, amempoison. Hakuna kitu kama hiyo. Orengo hakuwa amepoisoniwa. Orengo labda hiyo tu ni hali yake ya kiafya. Unajua Orengo amekuwa mzee, unaona, amekuwa mzee, so akigonjeka imaanisha ati ni chakula amekula State House ati ama ati kuna nini political difference yake kati yake na Ruto. Hapana, hiyo tu ni kudisappear tu ile. Unaona, mtu lazima ajipe break, ama labda ako na hiyo magonjwa yake, unaona. Orengo ni mzee, so hiyo kupotea hiyo kumbe inamaanisha ati ameabductiwa ama amewekewa sumu. Na cha kushangaza alionekana akiwa na William Samoei Ruto akiwa pale Homa Bay. Wakenya tuache kuchezewa na wanasiasa, tu focus mbele kama taifa.
Sawa sawa. Wakenya wamesema mwache umbea, before you talk do research. Sawa sawa. Tumeona Mr. former President Uhuru Muigai Kenyatta last week amekuwa State House na Mr. William Samoei Ruto. Maoni yako ni yapi kutokana naye?
Mi kitu ya kwanza wacha nipongeze, hiyo ni pongezi kubwa sana kwa viongozi wetu kufanya nini? Kukutana. Unajua kuna hii kitu yenye imeingia kwa Wakenya na si ati ni kitu. Unaona kuna hiyo political difference yenye ilitokea wakati kulikuwa na impeachment ya Gachagua, si ndio? Akatolewa kwa kiti kama deputy president akatolewa, so kukawa na hiyo sijui tuseme kama ni personal ama ni political, naweza sema kitu kama personal, unaona. Sasa akaanza kusukuma Wakenya wakuwe na ile ati Ruto hawezi kutana na kiongozi mwingine ama Ruto hawezi kutana na mtu mwingine wa kumsaidia, unaona. Lakini Uhuru na yeye unaona, tunapenda Uhuru sababu hata alituongoza vizuri hiyo miaka 10. Si waliambiana na Ruto, 10 yangu 10 yako. Nakumbuka Uhuru na Ruto ni watu ambao walianza siasa kitambo na ni watu ambao wamependana kutoka kitambo, ni watu ambao wamejuana kwa muda mrefu. Na hata ukiangalia wakiwa pale State House walikuwa wanatembea, wanaenjoy, wanasukumana, kumaanisha hawa hata hawakosani. Sisi huku ndio tunajifanya kuwa kama machizi ati Ruto na Uhuru wamekosana. Hakuna kukosana yenye iko hapo. Hao watu wanapendana, hao watu wanawasiliana. Na mimi nafurahia sana viongozi wakikutana hadharani, ndio Wakenya waone. Wakenya wa focus na ile tushikane, tujenge nchi yetu sisi wenyewe. Tusio watu wa kutaka ati Uhuru akikosana na Ruto ati tunasherehekea ati inatufurahisha. Ikitufurahisha maendeleo haisongi, unaona. So mi napongeza na Na nafurahia sana viongozi wetu waendelee kukutana, na namshukuru sana nani, Uhuru Kenyatta kwa kukubali kukuja pale State House wakatembea na Ruto, wasaidiana wajenge nchi. Kwa sababu nchi ilikuwa inaelekea kwa shimo na ilikuwa inaelekea kwa shida. Nashukuru sana wakishikana hivyo. Hata tuliona Raila akiwa ameingia kwa broad based government, watu wakasema, "Oh, Raila ameingia, sijui oh, anapenda nini, anapenda sijui kugawiwa." Hakuna, moto ulikuwa umewaka na moto kuzimwa, lazima wangeshikana kama viongozi wajenge nchi.
Sawa sawa, hiyo ni maoni ya Clifton Senje wa Senje mwenyewe. Guys, what's your opinion wewe kama Mkenya? Swali lingine, tukiwa tu pale kwa Gachagua. Gachagua sahii ako US. Amefile huko kesi, tumesikia tu kwa mafununu mafununu, anapanga kumpeleka Mr. President ICC. Wewe uko na uhakika kuwa Gachagua ako na evidence ya kutosha kumpeleka ICC?
Gachagua evidence, wacha tuseme evidence anaweza kuwa nayo kulingana na mafikiria yake, unaona, si mafikiria wa Kenya. Inaweza kuwa labda yeye anaona ako na evidence. Na evidence ya kwanza nilikuwa nimesikia alisema hii mambo ya Ruto kuchoma watu kwa church pale Kiambaa. Mimi naweza muuliza tu swali moja. Gachagua alikuwa wapi wakati alikuwa ana campaign akisema Ruto hustler, unaona, wakituambia, "Hey, upatieni huyu Ruto kura atawasaidia watu wa chini"? Si alikuwa anajua Ruto alikuwa amechoma watu kwa kanisa Kiambaa? Mbona imefika wakati ati ameimpeachiwa, ametolewa kwa kiti, ati ndio anaanza kusema sahi ati Ruto alichoma watu kwa church? Hakuna kitu kama hiyo ati oh, mambo ya ICC. Gachagua ni arudi Kenya tuendelee. Na sahi by the way anatuaibisha. Unaona ameenda pale US anaanza kusema hey, hii. Unaona ukienda unachomea rais wa nchi, unaenda unamchomea picha na yeye ndio anaongoza wananchi. Ukienda ukichomea baba ya watoto fulani, unachomea hata watoto na unachomea boma mzima. Wakati anaenda anachomea Ruto, anachomea Kenya mzima. Na hiyo sio kitu mzuri ama sio solution yake ati ndio ama solution ya Kenya. Hapana, the only solution ni washikane. So hiyo kesi yenye anasema ati ya ICC hakuna mahali itaenda na hakuna mahali atapeleka Ruto. Angekuwa kumpeleka, angempeleka ile wakati alikuwa anataka akuwe deputy wake, ndio angeintroduce hiyo mambo ya Kiambaa, tupeleke Ruto ICC before akuwe president. Lakini as long as yeye ni president ni 10 bila break labda. Na Gachagua akitaka vizuri ni arudi chini, akuja ashikane na viongozi wengine, tujenge nchi. Sisi haja yetu kama wananchi nini? Si ni nchi ijengwe. Tukuwe na biashara mzuri, tukuwe na pesa, circulation ya pesa ikue nini, biashara yetu ifanye vizuri. Hiyo tu ndo matamanio yetu. Sisi hatutaki kuona ati lazima Ruto aende ICC. Akienda alafu president mwingine aingie na haribu, tutaanza kulia nani?
Hiyo ni kweli kabisa. Guys, mmesikia hiyo maoni. Nyinyi mnajua wapi mtaweka kura yenu, kama ni ICC ama Gachagua ako tu na personal fight na Mr. President. Jana tumeona Gen Z State House na mmekuwa nyinyi ndio mmekuwa mnasema Ruto must go. Tumeona wamefanyiwa empowerment. Maoni yako ni yapi?
Mimi naweza ambia vijana kitu moja. Hata mimi ni kijana. Mimi ni kijana kabisa, unaona?
Very young.
Very young. Acha niambie vijana kitu moja. Tuache kuchezewa bwana. Ni njaa inatusumbua. Unajua vijana, ni njaa inatusumbua. Mimi sasa nitasema one term. Ruto akiniita anipatie milioni 1 nitaenda ninyamaze. Angalia Omosh Wanao. Omosh Wanao aliitwa akavaa suti kidogo kidogo akapotea. Angalia hawa mtu kama Kaucho, unaona, aliingizwa akavaa kidogo kidogo akapewa pesa akageuka. Gen Z ndio hawa, si Gen Z ndio walikuwa wanaandamana wakisema one term? Gen Z ndio walikuwa wanakimbia Nairobi wakisema hawataki kuona Ruto, si walikuwa State House? Kumaanisha ni njaa inasumbua vijana. Na wacha niwaambie, ni advice vijana kitu moja. Tushikane, tukue kitu kimoja, tuendeleze nchi. Tuache hii mambo ya kusema ati oh, one term, oh, mara two term. Hii haitatusaidia. Kitu itatusaidia ni kushikana, tuendeleze nchi mbele. Na vijana wakiwa pale State House, unaona, wakiwa pale State House tuliona nini walikuwa wanafanya. Rais Ruto alikuwa ameweka hapo kitu yenye inaitwa empowerment. Na hii empowerment nilisema empowerment itasaidia. Na wale wenye walikuwa wanasema Ruto ataenda one term, hiyo itakuwa ndoto. Juu huyu mtu kama anaweka empowerment na anaita vijana wanaenda, anaita wamama wanaenda, nani wengine nani wanapiga kura? Si ni hao hao wenye wanajipeleka huko? So hii mambo ya kusema ati one term, mi naona kama itakuwa ndoto. Juu huyu mtu amepatia watu pikipiki, amewapatia visiagi, amewapatia cherehani, of which hakuna president mwenye amewahi fanya hivyo. Unaona, hakuna president amepatia vijana pikipiki ya bure na hakuna president mwenye amepatia vijana ati visiagi. Na unaona, empowerment itatusaidia sababu Nikipewa pikipiki sahii niingie kazi hapa, si nitafanya na nipate pesa, lakini ukinipatia pesa itanisaidia kweli? Tuliona juzi Kindiki akiwa pale Nakuru akapeana pesa, akapeana pesa, kupeana pesa wazee, kuna watu walitoka huko wakilia wakisema ati wamepewa 500 na wameshinda huko siku mzima. Wengine wakitoka huko wakilia ambao wakisema hawajapata kitu yoyote, haikuwasaidia. Juu ya nini? Ilikuwa pesa. Lakini Ruto amefanya nini? Ruto analeta empowerment. Empowerment itatusaidia kama vijana, na kwanza kwa vijana itatusaidia. Nimepewa kisiagi, nimepewa cherehani yangu. Nikipewa cherehani, si nikutafuta ni wapi naweza fanyia kazi. Nimepewa pikipiki, natafuta ni place gani naweza beba macustomer. Nimepewa kitu kama hii nini, mashini ya kuchonga viazi na kupiga chipo. Naangalia ni place gani naweza weka hii biashara yangu ya chipo na nipate riziki yangu ya kila siku. Najiandika, na nikishajiandika hakuna kuajiriwa tena, na hiyo ndio kitu itatusaidia na itatupeleka mbele kama Wakenya. Najua Wakenya tumezoea kuandikwa kazi za nyumba, kazi za watchman, unaona, kazi hizi za kupanguza, of which Wakenya wengi wanaendaga nje kufanya tu hizo kazi, na bado the same same Kenyans tunafanya hizo kazi hapa hapa kwa hii nchi yetu. Ruto anajaribu kufukuza hiyo maskini akileta empowerment ya kukusaidia ujiajiri. Vijana tuangalie, angalia huyu mtu anajaribu kukusukuma ujiajiri, si uajiriwe. So nashukuru kwa rais wetu kwa kuita vijana, unaona amewaita sasa, hakutakuwa na hiyo mambo ya hiyo ma destruction of nini properties. Najua vijana watakuwa watulivu na itatusaidia kama vijana, tutajiajiri kazi na tutajituma na tuendelee mbele kama taifa.
Maoni mazuri sana guys. Comment hapo tujue tunaenda wapi. Sisi kama vijana bado tunasema Ruto must go ama ni two term. Ni commentie tu hapo nijue kwa Senje wa Senje ama Clifton
wa Opanda
pale YouTube. Tukutaneni guys pale kwa Presenter Joel, Skiza Ground. Unataka tukue wapi next time? Bye bye.